Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV ambayo unaitazama leo. Tupo na Hitboy. Mwenyewe anaenda hivyo kama Instagram, pia ni hitmaker ngoma ya Makomando au Mapopo, anaitwa Mavokali. Unavyomuona amepoa sana juu mpaka chini, VVV vitu vinakaa vyenyewe, amezingatia sana. Nimependa sana hii jinsi.
Eh bana, shukrani sana bro.
Nani kai design?
Huyu anaitwa Sharobaro wa Instagram. Aha.
Imedesigniwa kwa material gani? Labda unaweza kutuambia.
Hii imedesigniwa kwa unaona hapa kuna jeans, kuna baadhi ya jeans zilikuwa zimenunuliwa zikakatwa katwa za rangi tofauti, so vikaweza kupachikwa hapa. Mwenyewe mtundu Sharo anajua alichokifanya fanya.
Wewe hujafuatilia kama ni jinsi ngapi ambazo zimekatwa katwa, ni jinsi ngapi zimewekwa hapo?
Hapana, mimi nilimpa hela kusema kweli. Mimi nataka kitu fulani kitu fulani, so akaniambia hebu lete kiasi fulani tuweze kufanya kitu fulani. Yeah.
Ni shilingi ngapi ambayo ulimpa
Mimi nimempa 200,000.
hilo jeans?
Yes.
Na kufuatilia sana kwenye interview yako moja ulisema unazingatia sana swala la muonekano kwa msanii au vipi bana? Design nikawaza kwamba Mavokali swala la muonekano au kupendeza inammalizia sana pesa zake, right?
Hapana. Alimalizii pesa kusema kweli, kwa sababu kuja kwenye sanaa, so kulook attractive, kuwa na muonekano nasema ni nguzo namba moja kabisa kwa msanii, so lazima muonekano wako uwe amazing. Yeah. Alimalizii pesa man. Yeah.
Sasa wanasema msanii akifanya hit song moja kuja kuachia hit song nyingine anakuwa sometimes kama ana stress, anawaza labda ngoma itakayofuata haiwezi kuwa kali kama ngoma iliyopita. Wewe umeachia Mapopo Komando, ngoma kubwa sana. Tuambie naye stress ipi ambazo ulipitia kabla hujaachia Kwikwi na mipango yako mingine zingine.
Kusema kweli mimi sikuwa na stress kwa sababu kitu ambacho nimekuwa nimekifanya kwenye Komando kilikuwa kipo ndani ya uwezo wangu. Sema nilikuwa na deni tu kwa watu, kwa sababu kitu ambacho nimekifanya ni kitu kikubwa, so natakiwa nifanye kitu kikubwa zaidi. So hata Pwipwi nilivyokuja kuitoa tena Pwipwi, so ni vile vile nifanye ndani ya uwezo wangu, ngoma kali. Yeah.
Ngoma imekuwa kubwa sana nje ya nchi, imetusua. Tumeona pia Rayvanny amefanya remix. According to that, Hanscana anasema haamini kama msanii mkubwa akifanya remix anakuwa na ile love ya ukweli na msanii mdogo. Wewe Rayvanny umefanya naye remix, comment ya Hanscana kama hii akitoa ikiwa ngoma yako imefanya remix, unaitafsiri vipi?
Huo ni mtazamo wake, lakini kwangu mimi Vanny Boy ana love kabisa. Umeona tunakutana sana, naweza kaniita studio, mdogo wangu njoo tufanye kitu fulani. So ukiangalia kusema maybe hana love itakuwa ni uongo, lakini mpaka sasa hivi na ngoma na Rayvanny ambazo hazijatoka tushafanya ni mbili, so unaona kabisa angekuwa hana love singeweza kufanya naye ngoma zote hizo. Yeah.
Uliona ambayo yamejiri mitandaoni, wamekutrendisha sana, taarifa zimetoka kwamba wewe ndio kichwa kipi ambacho kinaenda kusainiwa lebo ya WCB. Is that true?
No. Mavokali hajawa signed under label yoyote ile. Mavokali yupo kijana anapambana mwenyewe nini. Yeah.
Zile taarifa zilitokea wapi kwanza, mtu anzie hapo.
Taarifa nakumbuka the day ambayo nilikuwa natakiwa niondoke Nairobi kesho yake, so nilikuwa nimesign deal, ilikuwa ni nje ya nyumbani kidogo. Baada ya kusign ile deal, so mimi kama msanii ambaye nimepitia harakati nyingi sana, nikaona ni kama baraka, acha nifanye hichi kitu kwa kwanza ukurasa wangu mpya, kwa sababu imekuwa kama ni deal ambayo nimesaini kama familia mpya, so nikafanya vile mimi na timu yangu nzima. Yeah, lakini watu nikaona baadaye kufanya vile mimi kufuta post na nikawa nimepost deal yangu, sasa nilikuwa sijui kitu gani ambacho kinaendelea, watu waka connect dots zile. Yep.
Na mimi na connect zangu ambazo watu wengi walitafsiri kwamba umesainiwa WCB. Wanasema moja kati ya timu yako anayokusimamia ni ana undugu na Diamond Platnumz. Watu wanakufanisha wewe pia kiuimbaji na Diamond Platnumz, ndio maana wakasema huenda Mavokali anaenda kusainiwa na WCB.
Hapana. Wala wamekuwa ni kama washikaji, marafiki ambao pia hata sometimes unapopata maybe tatizo la kimuziki bana, unaweza akakupa ushauri moja mbili tatu, ni yote ambayo tunafanya sana. So hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Mavokali hajawa signed na record label yoyote hivyo.
Okay, so kwa unavyojiona unahitaji kuwa kwenye lebo kama WCB.
Ni record label ambayo nafanya vizuri, nafanya makubwa, watu wanaona kabisa kuna wasanii ambao wanafanya makubwa, so ukipata bahati kama hiyo huwezi kuiacha.
Kwa hiyo hata wewe pia uko radhi, unasubiri hiyo bahati ije usainiwe WCB au uko tayari?
Bahati inamdondokea kila mwenye bahati. So kama itakuwa ni bahati yangu, tukakaa chini tukaelewana, makubaliano ni kati ya management na msanii. So kama tukakubaliana mambo kila kitu vikaenda sawa, so hakuna inayoshindikana bro.
Makubaliano kama yapi ambayo unahitaji, labda sio WCB au record label yoyote ambayo unahitaji kusaini ili muende sawa mfanye kazi, ni makubaliano yapi?
Natakiwa kwanza ijue thamani ya msanii, record label ijue inafanya nini kwa muda huo, inatakiwa tuwe wapi kwa wakati fulani, kwa sababu huwezi kuwa tu katika record label fulani kwa muda mrefu, kazi unafanya unatoa, lakini sasa hauendi mbele, unajua eh? So unatakiwa Na record label ambayo ina maono makubwa, ambayo msanii unajua unaona kabisa bana, ukikaa hapa mimi nina fit hapa, baada ya miaka 2 mwaka mmoja nitakuwa sehemu fulani. Yeah.
Yupi ni role model wako kwenye mziki wa Bongo? Najua kabla hujatoboa kuna wasanii ambao ulikuwa unaangalia kama role model. Yupi role model wako?
Ni wote nilikuwa nawaangalia kusema kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri, na nisiwe mnafiki kwa sababu mimi kipindi nakuwa nilikuwa naona wote ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi nilikuwa nawaona wote, nilikuwa natazama ili na mimi niweze kupambana zaidi, kwa sababu nikiangalia huku naona wanafanya poa, huyu poa, okay poa, na mimi nafanya kitu gani? Kwa inabidi nikaze buti niweze kufika. So wote walikuwa wameni-inspire na nikawa nawaangalia hiyo mpaka kufika hapa.
Okay, point yangu ilikuwa ni kwamba kama kuna role model yoyote ambayo unamfuatilia, labda kuna ngoma yake hata moja ambayo ungetamani hata uifanye upya au uifanye remix naye, kwa sababu tunaona wasanii wakubwa wanaomba sana remix na nyinyi.
Wote wamekuwa ma role model wangu kusema kweli. Yaani ni wote, kwa sababu wote nilikuwa nawaangalia. Yeah. Wote wanafanya kazi nzuri na kazi zao, hata nikisema nifanye remix sababu itakuwa ni baraka nyingine tu moja ambayo haijai kutokea, kwa sababu mimi nifanye tuseme labda ngoma niweze kuirudia msanii fulani kweli naye akanipa appreciating. So ni kitu kikubwa.
For the next plan kwenye kazi zako na project zako zinazokuja, ungependa kuambia nini mashabiki zako na hata wadau wa muziki ambao wanakujua na wanakufuatilia pia?
Wazidi kumsupport Mavokali, mpambanie Mavokali, wasupport muziki wa nyumbani kabisa, kwa sababu nchi za wenzetu, nimetoka mimi nenda Nairobi, nimeona kabisa watu wanapambania muziki wao. So wazidi kusupport vya nyumbani, support Mavokali. Tumechagua jingine kali inaitwa People support hivyo.
Haina noma, thanks man.
Shukrani sana bro.